Hujambo na karibu katika shairi lifuatalo la Abdalla Abdilatif kutoka Sauti ya Dhiki. CHEMA hakidumu kingapendekeza, saa ikitimu kitakuteleza, ukawa na hamu kukingojeleza, huwa ni vigumu kamwe hutaweza. CHEMA sikiimbii kwamba nakitweza, japo mara tumbi kishaniliza, na japo siombi kipate nongeza. Mtu haniambii pa kujikimbiza, CHEMA mara ngapi kiniondoka, mwanangu yu wapi? Hakukaa mwaka, kwa muda mfupi aliwatilika. Ningefanya lipi ela kumsikiza? CHEMA wangu babu, Kibwana Bashe, alojipa taabu, kwamba anilee na yawe sababu nitengenee, ilhali Wahabu mara amtwee. CHEMA wangu poni, kipenzi nyanyangu, hadi siku hini yu moyoni mwangu, yu moyoni ndani, hadi kufa kwangu, ningatamani hatarudi kwangu. Lipe shairi hili anwani mwafaka. Swali la pili, eleza bahari zinazojitokeza katika shairi hilo. Nini maudhui ya shairi hili? Maudhui tukasema ni masuala makuu yanayojitokeza katika kazi ya fasihi. Anayoongelea ni kuhusu familia. Pia kuna mauko ambapo kuna mtu amekufa, kuna magonjwa. Maudhui ni mengi. Onyesha, hivyo lazima useme maudhui kisha uweze kufafanua ili kupata alama zote kwa kutumia mfano iliyopo kwenye shairi. Onyesha matumizi ya aina tatu ya uhuru wa mshairi. Matumizi ya lugha chakafu kama vile yawe sababu, nitengenee, ameweza kudondosha. Kwa kuna tabdila pale. Kuna lugha mkato, kiniondoka, pia ni kipate nongoneza. Za umbo la beti mbili za mwisho. Hapo utaangalia muundo wa nje wa shairi. Alafu taja na kuonyesha tamathali mbili za lugha zilizoko kwenye shairi. Tumia kisengere nyuma anapoongelea kuna muda mfupi aliwatilika, ningefanya lipi ila kumzika. Anaturudisha nyuma. Pia kuna methali CHEMA hakidumu. Alafu fafanua msamiati huu kwa muktadha wa shairi hili. Kitakuteleza, kisha niliiza na ela. Kwaheri.